Na Dr. George Kahangwa wa NCCR. Tumekutana nyumbani tukazungumza, ikanibidi nikubali kwamba Dr. Slaa aweze kuwa mgombea wetu wa Ukawa. Sasa wakati nakutana na Dr. Slaa tunakubaliana hivyo, kumbe wenzetu wa Chadema wamebadilisha gia, wana mazungumzo sasa na Edward Lowassa, yeye ndio awe mgombea wa Chadema na kupitia hilo awe mgombea wa Ukawa. Nilikuwa na wakati mgumu sana, nikajiuliza, hivi kweli Lipumba upite nchi nzima unamnadi Edward Lowassa kwamba huyu ndio kamanda wa kupambana na ufisadi? Nikawaeleza wenzangu pamoja na kwamba mzigo mzito anapewa Mnyamwezi, lakini mzigo huu wa kumnadi Lowassa kuwa kamanda wa kupambana na ufisadi Tanzania, mzigo huu siuwezi. Ndugu zangu, ndiyo sababu ya kung'atuka. Sasa nikawa najiuliza hivi sasa, jamani, hivi Maalim ni mambo gani ambayo tumekuwa tunatofautiana naye? Mambo ambayo tumekuwa na tofauti naye ni swala la muungano. Chama chetu cha CUF toka kimeanzishwa, msimamo wetu ni kuunga mkono mapendekezo yaliyotolewa na tume ya Jaji Nyalali kwamba mfumo utakaokidhi mahitaji yetu ni mfumo wa shirikisho la serikali tatu. Huu ndio ulikuwa msimamo wetu. Lakini ilipokuja kwenye masuala ya kujadili mapendekezo gani tuyapeleke kwenye tume ya Jaji Warioba, mwenzetu akaja na pendekezo kwamba chama cha CUF sasa kiwe na msimamo wa kupendekeza muungano wa mkataba. Tena akaandika andiko, anaeleza utangulizi wa mkataba wa muungano wa mwaka 1964 wenyewe unataja sababu kuu za kuunganisha nchi za Zanzibar na Tanganyika kuwa ni maingiliano ya muda mrefu ya watu wa nchi mbili hizi na mahusiano yao ya kidugu na kirafiki kuendeleza umoja wa watu wa Afrika. Hata hivyo, katika maandishi Maalim Seif anasema, lakini, na nanukuu, lakini umoja wa Afrika, Pan-Africanism, hauonekani kuwa ndio dhamira pekee au kama ndio dhamira halisi ya muungano. Wengi wanaamini, na mimi nikiwa mmoja wao, kwamba dhana hiyo ilitumiwa tu kuficha njama za muda mrefu za Mwalimu Nyerere kutaka kuimeza na kuitawala Zanzibar. Mwisho wa kunukuu. Kwamba swala zima la muungano ni njama za Mwalimu Nyerere kutaka kuimeza na kuitawala Zanzibar. Huyu ni katibu mkuu wa chama kilichosajiliwa, na ili usajili chama Ni lazima chama hicho kiamini na kilinde na kiseme wazi kinaulinda muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyounganisha nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar. Haki. Sasa wewe katibu mkuu wa chama kilichosajiliwa kwa misingi hii, unaandika na kuwaeleza, unamweleza Jaji Warioba kuwa huu muungano wa Tanzania si muungano wa wananchi, bali ni njama za muda mrefu za Mwalimu Nyerere kutaka kuimeza na kuitawala Zanzibar. Unakitakia heri chama chako? Ikiwa chama kinaamini hili, kinaweza kusajiliwa. Ndugu zangu, chama hiki kilisajiliwa, kina usajili namba 2, na usajili ule Mzee Shabani Hamisi Mloo, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko, ampunguzie adhabu. Mzee Shabani Hamisi Mloo alikuwa makini, alifanya kazi kwa karibu na George Liundi, Jaji George Liundi ambaye alikuwa msajili wa vyama vya siasa wa kwanza. Tukapata usajili namba 2. CCM hawakusajiliwa na msajili wa vyama vya siasa, CCM walijisajili wenyewe, kwa sababu Mzee Mloo alikuwa makini kuweza kukidhi mahitaji ya sheria. Sasa Maalim, sijui makamu wa kwanza wa rais ama sijui kiburi gani alichokipata, maana hata ukiwa na nia hii haiweki kwenye maandishi. Unamueleza Jaji Warioba, unamueleza Salim Ahmed Salim, unamueleza Jaji Agustino Ramadhani, vijana wa Mwalimu Nyerere, kwamba muungano huu ni hiana tu na hila za Mwalimu Nyerere. Utakuwa salama? Anasema kwamba tokea awali muungano huu ulikosa ridhaa ya watu, haukuwa muungano wa watu ulioundwa na watu kwa maslahi ya watu, bali ulikuwa umeendelea kuwa ni muungano uliosimamishwa kwa ridhaa ya watawala pekee. Mwalimu Nyerere hahesabiwi kama ni kiongozi wa watu wa Watanganyika, anahesabiwa hapa kama ni mtawala. Abeid Amani Karume hahesabiwi kama ni kiongozi wa Wazanzibari, anahesabiwa kama ni mtawala, sio muungano wa watu. Hawa walikuwa viongozi wa watu. Hata kama una matatizo na muungano, unahitaji kuleta mabadiliko, huwezi ukayaandika hapa hadharani na kujitamba kwamba wewe sasa ni muumini wa muungano wa mkataba. Na isitoshe, historia yako inajulikana. Mwaka 1984 Rais wa Zanzibar marehemu Aboud Jumbe ameandika waraka, anahitaji muungano wa serikali tatu, shirikisho la serikali tatu. Wewe mwenyewe ndio umefanya taratibu za kuiba waraka ule na kumpelekea Mwalimu Nyerere.
Mpaka ikabidi Mzee Jumbe ang'atuke au ang'atuliwe. Uliompeleka Jumbe waraka wake wa serikali tatu, sasa wewe ndio unakuja kusema kwamba unawakilisha maoni ya Wazanzibari, kwamba unataka muungano wa mkataba. Kwa nini hukumuunga mkono Mzee Jumbe wakati anapodai kwamba turekebishe tuwe na muungano wa shirikisho la serikali tatu, ukamhujumu Mzee Jumbe akaondolewa madarakani?